Mpenzi mtazamaji, karibu tena sana kwenye makala ya stori yangu. Leo ninafurahi tu, nina furaha sana kabisa kwa sababu ninaye mgeni wa siku ya leo. Mgeni wetu atajitambulisha yeye ni nani.
Asante sana, nashukuru. Mgeni wenu wa leo hapa, mi naitwa Hillary Natembeya Wanjala. Niko fourth year, nafanya Bachelor of Education, but namalizia shule.
Kuna jina nzuri kama yule governor nasikia Trans Nzoia pale anaitwa Natembeya.
Ndio hiyo sasa, lakini simaanishi mimi niko related na yeye, only that pia yeye anafanya kitu mi napenda ambayo ni siasa kabisa.
O, uko katika ulingo wa siasa pia?
Niko katika ulingo wa siasa na kama umekuwa hii shule, nimejihusisha kwa siasa sana kutoka nikiwa mwaka wa kwanza
O, hii ni shule chuo kikuu cha Tharaka.
chuo kikuu cha Tharaka, na apart from only Tharaka University, I've been also venturing in politics back from primary school, high school, then also in campus where things never went well the way I would like to be.
Okay, that's cool.
Yes.
So kama ulivyosikia kwamba ni makala ya stori yangu, nimekucheki cheki hapa hivi katika chuo chetu kikuu cha Tharaka. We ni mwanafunzi pale, kidogo kidogo unajihusisha na biashara. Sijui ikakuwa kuaje, at least ukaamua basi wacha tu ujihusishe na biashara, ina ilali bado we mwanafunzi.
Mimi nimekuwa mwanabiashara na apart from even just being a business person in Tharaka University, I started business the way back from home. That is even when I was joining high school, it happened to be like when I joined Form 1, my parents tried to give me like that is they gave me enough pocket money. So I saved that amount.
Okay.
Then when I went back home for half term, I started this rearing of chicken, and that's how the journey of business began unto me.
So meaning you have passion in business.
I have passion in business. That's true.
So sijui kama kosi yako ina relate with business ama unafanya kosi gani?
I am doing Bachelor of Education. Yeah, and as you know, the current world, it's a must. You must be business oriented because even teaching, you need to come up with something that will at least earn you an extra coin. Yes.
Sasa Bwana Hillary, kama vile ulivyosikia tu ni hapa makala ya stori yangu. Sasa sijui biashara kuna kiini ama kitu ambacho kilikufanya tu at least kile sana ukasema tu acha basi nijihusishe na biashara, kwa sababu unapata wanafunzi wengi hadi chuoni huku mtu atasema wacha ni focus na masomo kwanza, vitu zingine baadaye.
Oh.
Sasa sijui ni nini haswa.
Mimi haswa kitu ilinivuta sana niingie biashara, hata si masomo sana. Na mimi ni mtu naweza sema ninasoma lakini angalau masomo si ati naipenda kabisa. Tunajaribu manake kila mtu anajua tunataka hii degree. Ya, na ndio maana tunajaribu na kusoma, tunasoma, tunajikaza, ikifika ni darasani, tunapita mtihani. Lakini biashara ndo tunapenda kabisa na siasa.
Okay, so Bwana Hillary, nimekuona lakini unajihusisha kwa biashara sana.
Yeah.
Sasa sijui at least biashara huku masomo tunajua ya kwamba degree sio karatasi tu, it is not a paper, it is not just that paper which people usually say it is a paper, as in ni kitu kigumu before at least mtu kuje kukua umevikwa lile taji wakasema kwamba huyu amehitimu.
Of course. Yeah.
So sijui umekuwa ukibalance aje biashara kidogo, kwa sababu biashara pia mtu anafaa kuweka muda, unaona.
Yeah. Yes. I got your question right. So I can answer you this way. Balancing business and education, it's not easy, but it needs a focused mind. And for me, I've been focused because I've been trying to do these three things. That is business, education, and politics. And I tried, at least I ventured in all of them, and I got out the exposure in both sides. And to balance education with the business, I used to do this. For example, in first year, I have been running a bakery. That is, I used to sell kangumus.
Oh, nakumbuka hiyo.
Yeah. So for me, I used to balance this way. Nilikuwa kangumu, I had workers. I had three workers. So I used to Arrange them, plan them, na waweka in time, wanajua kitu wanafaa kufanya this particular time. So what I do when I got have a class, I'll just attend that class, then I come go through the records of my business. Nikishaangalia ziko fine, then tena tunasonga mbele. But masomo pia nilikuwa naipea first priority. Then during the evening, ile time ya kupumzika, nafanya angalau even if it is a 1 hour time, I go through maybe studies, then mambo inakuwa sawa.
Actually umenipea changamoto kwa sababu mi ni mwanafunzi wa biashara na nimekuwa tu at least sijihusishi na biashara sana, lakini ni vyema pia.
Yeah.
So sijui kama kwa kuuliza tu at least najua umekuwa ukidrive motivation yako ya biashara kutoka wapi haswa, kwa sababu najua even business, to run a business you must drive motivation from somewhere ama kitu kama hiyo.
Or from some people. Okay, motivation, first of all, you might be motivated with the people, which is fine. But the first thing you should know about life, you should be self-motivated first. If you are self-motivated and you know what you want with life, you are going to go in the right direction.
Yeah, sure.
Yes, so for me, mostly I've been self-motivated. But also my parents have been venturing in business, apart from my dad who is a doctor, but my mother has been doing business all the way throughout her life.
So kwa kumalizia malizia tu kwa sababu ya muda, alafu pia tutatenga wakati mwingine tu at least kwa sababu ya niaba ya watazamaji wetu.
Yes. Yes.
Niulize tu ya kwamba changamoto ni kama zipi ambazo at least umekuwa ukikutana nazo ama ukizikumba kwa biashara ambazo umekuwa ukizitekeleza wewe, kama pia bado kumbuke wewe ni mwanafunzi.
Sawa, kwa biashara kuna changamoto mingi sana, lakini nitawaambia changamoto zile chache angalau wanafunzi wenzangu wanaweza zijua na wale wasikilizaji wako. Changamoto ya kwanza kwa biashara, makosa mi nakumbuka nilikuwa nafanya kama ya kwanza ni kuandika watu wa kukusaidia kazi kama marafiki zako.
O marafiki.
Ukiandika marafiki zako wakusaidia kazi, mtasumbuana kidogo.
Wanakwambia pale sasa ni wakati unisaidie ni kule hiyo nitakulipa wakati mwingine.
Unapata rafiki yako anaweza fanya kitu kwa sababu anajua hutamuuliza na ile insisting, na pia anajua hutamfuta kazi haraka haraka.
Wewe ni
Hiyo ni changamoto ya kwanza. Alafu another problem I've been also encountering, maybe in terms of business, you can find that the issue of finances. Unapata biashara ina grow kidogo, sasa wakati unataka kuiexpand unapata you don't have the enough capital. Na unapata mostly like in the system of Kenya it is rigged in a way that unapata hata mimi nilikuwa natumia KCB account, lakini unapata loan wanakupea ni kidogo sana, haiwezi fanya ufanye biashara yako venye unataka. Ya pia hiyo ni challenge. Na pia kitu naweza taka tu kuadvise wale vijana wenzangu, msiogope biashara. Na mnajua the current country, like the current system in Kenya, you must venture into business.
Yeah, sure.
So for you, don't fear doing that business, just go in. There is a saying that say, there is this saying that I always hear from these great people. They always say, don't fear, just go into that swimming pool and jump in. You will know how to swim when you are already there. So just try to venture into those business, then you learn from there as you go.
Inside. Okay, kwa niaba tu at least ya watazamaji wetu wakitaka kukupata pale katika mitandao, sijui wanaweza kupata kama nani, kwa sababu mmoja anaweza taka kupata ushauri kutoka kwako.
Yeah.
Tunajua wengi pia wako na biashara.
Yes.
Kuna mtu anatamani kuanza biashara na maybe amekosa ule mtu wa kumpea motivation at least. Kwa niaba tu at least unaweza tuambia tukupate kama nani?
Mimi kwa mtandao napatikana hadi ukitaka ile phone call for any advices, I'm always free, and I think you'll share my number in your description pale chini. But kwa mitandao unaweza pata pale Facebook naitwa Honorable Hillary Natembeya. Pale Twitter niko Honorable Hillary Natembeya, by the way unaweza follow pale.
Na do you charge the service?
Yes.
You offer at least kwa kumpea mtu mawaidha, motivation, unamlipisha?
Umejua ina depend ni mawaidha gani anahitaji, because I'm also I can motivate people. So it depend with your issue. If you just want maybe a talk, maybe unaniita mahali umeniinvite, there I'll charge you.
But if you just maybe a less than 5 minutes talk on a phone call, that one I don't judge. Yeah.
Shukran mpenzi mtazamaji wetu, huyo ni Hilary mmoja wanafunzi wetu hapa hivi chuo kikuu cha Tharaka, na pia mwanabiashara, na pia bila kusahau ni mwanasiasa katika ulingo wa siasa. Imekuwa tu makala ya stori yangu, nami nimekuwa wako Rityvic.
Asante sana. Nashukuru.